Wivu ni mzuri sana, ila ukizidisha inaboa. Itafika kipindi hutotaka mpenzi wako avae vizuri, utampiga marufuku na kujipodoa. Sasa matokeo yake, kama hatopendeza, ni wewe huyo huyo macho yako nje utaanza kukodoa. Mpe nafasi mwenzie afanye mambo yake, hata afurahie na marafiki zake. Hali ya kumiss ikitokea ndipo mahaba mtaona utamu wake. Usimgande kama ruba na kumpa shuruba kwa kudhani atatulia. Kama hujui leo, jibu nakupa. Hawa wapenzi wanaojifanya wanawivu sana, wao ndo malaya wa kutupwa. Kwa hiyo anakuwa anahisi labda wewe unamsaliti. Kama anavyofanya yeye, muonee wivu mwenzio, ajihisi kupendwa, ila usizidishe na kuwa kero kwake. Siku zote neno langu sio sheria, sio lazima ulifanyie kazi. Unao uhuru wa kuishi unavyotaka. Ni mimi Man Leonard. Usisahau kufuatilia masomo yangu yajayo na kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Man Leonard ili uwe wa kwanza kujifunza na kufahamu mambo kadha wa kadha. Asante kwa kunisikiliza. Naomba nikutakie siku njema.